Fama dhannukum birabbil alamin, mnamdhaniaje Mola wa walimwengu? Mnamchukuliaje Mola wa walimwengu? Ukiulizwa kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, utamuelezea vipi? Unamdhania vipi katika maisha yako? Swali hili linahitaji jawabu, lakini sio kumjibu Mwenyezi Mungu. Linahitaji jawabu kila mmoja ajijibu yeye ndani ya nafsi yake. Unamchukuliaje Allah? Unamdhaniaje Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, katika maisha yetu ya kawaida duniani, daraja ya juu kabisa ya mahusiano baina yetu ni kumwamini mwenzako, daraja ya juu kabisa. Na ili umwamini mtu kwamba mimi huyu namwamini, lazima uwe umejiridhisha na sifa zake mpaka useme mimi namwamini. Huwezi kumwamini tu mtu mmejuana naye sokoni, mmepanda naye basi kutoka Dar es Salaam kuja Iringa, mmekaa siti moja, ikawa ndio unamwamini 100%, utakuwa ni mtu mjinga. Mpaka unasema mimi huyu namwamini, maana yake tayari unamfahamu vilivyo. Hii ni daraja ya juu kabisa ya mahusiano baina yetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mathalan anakwambia ni nani yuko tayari kumkopesha Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri, Mwenyezi Mungu atamlipa maradufu. Huyu ni Mwenyezi Mungu. Wengi wetu hatuko tayari. Kwa sababu gani? Hatuna imani kwa Mwenyezi Mungu atatulipa. Hatuna imani hiyo. Kama ambavyo tunaaminiana sisi kwa sisi, hatuamini kwamba Mwenyezi Mungu huu mkopo unampa. Mwenyezi Mungu hahitaji mkopo kutoka kwetu. Ametumia maneno ya mfano kwamba wewe unanikopesha, na kumkopesha humpi Mwenyezi Mungu. Unasaidia katika mambo ya kheri, unasaidia yatima, unasaidia watu wenye shida, unasaidia maimamu, unasaidia kueneza dini. Ndio mkopo ambao Mwenyezi Mungu anauhitaji. Hataki umpe yeye, uendelee ufanye mambo ya kheri. Ni wangapi ambao wanamkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala?